Mzee, mbona simu asubuhi asubuhi? Halo mzee. Mbona simu asubuhi asubuhi mzee wangu tena? Kuna nini? Unajua unanishtua sana na hivi asubuhi na huko napiga simu vipi? Hajaonekana mpaka sasa hivi. Huyu jamani, mtoto ana nini jamani? Yaani tangia jana asubuhi nilipotoka huko mpaka sasa hivi hajaonekana huko. Jamani, huyu mtoto sasa atakuwa amekwenda wapi? Hebu subiri kidogo mzee. Subiri kidogo. Nani? Oh, nani? Nani?
I see. I see. Kumbe usimdharau mtu usiyemjua. Huyu si ni shehe huyu? Shehe kabisa huyu. Kumbe ni hatari. Huyu ndo atanifundisha katika mambo yangu. Na huyo dogo leo atanitambua. Kuanzia leo atanitambua huyo dogo.
Oya. Hawa watu wananichungulia sio? Mambo ya kuharibiana sasa. Unakuja kunichungulia nini? Ili iweje? Ili ugundue nini sasa? Eh? Wananiharibia mji bwana, mimi wa mazoezi. Ah. Mimi sipendi hii issue bwana. Mtu anakuja na kuchukua staili zako zote, anakuibia staili ili aende kuwachokoza watu mtaani. Tutakutana. Tulia. Au na wewe kumwa. Oho. Ah, haya maua haya. Maua bwana.
Odi odi.
Karibu.
Safi tu hapa.
Salamu. Niambie.
Safi kabisa.
Nikusaidie nini labda?
Mimi nimekuja hapa nina shida.
Una shida?
Na shida moja. Mimi na changamoto sana ndugu yangu.
Changamoto gani?
Yaani hawezi amini mimi naonewa na kila mtu. Naonewa hadi na katoto mtoto hapo, imagine. Katika pita pita zangu asubuhi. Kuna maeneo fulani kule nilikuona.
Ndio.
Nikasema huyu sio shehe huyu. Kumbe shehe wewe unaweza vitu fulani. Inabidi shehe unifundishe. Yaani nimekuja hapa shida yangu mimi unifundishe.
Nikufundishe.
Ndio.
Okay, ne. Twende pale tutaongea vizuri.
Hakuna shida.
Haya.
Sawa.
Jeni tuelekezane vizuri.
Sasa.
Niambie.
Bwana blaza. Mimi nimekuja hapa.
Ndio.
Kama nilivyokueleza. Nimekuja hapa na shida, nataka unisaidie.
Una shida?
Ndio, niweze kujua kupigana. Nimefika mwisho.
Sasa wewe unawezaje kuonea na watu ambao yani wewe ni mpaka sasa hivi hapo ulipo? Yaani ungebidi uwe na nguvu, umejifunza at least ile self defense. Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi wewe hujaweza kupigana kweli?
Siwezi kabisa. Yaani sijui chochote kuhusu ngumi. Sijui.
Sasa wewe Wewe jinsi ninavyokuona, ikitokea bouncer limekuja limekutaiti hivi, utawezaje kujiokoa?
Msee.
Kwa sababu sikia nikwambie, self defense ni muhimu sana kwa mwanadamu.
Ndio.
Kwa sababu unaweza ukakutwa na tatizo ukashindwa jinsi ya kujikwamua.
Ni kweli.
Unaweza ukaoa mwanamke akabanwa, akavamiwa na majambazi, na wewe mwanaume upo, mnapigwa wote.
Ni kweli, ni kweli.
Si ndio? Sasa inabidi kama mwanaume inabidi ujifunze haya mambo ili uwe na silaha ya mwilini. Sawa?
Ni kweli.
Imekuwaje mpaka unataka msaada wangu?
Da. Bwana, majuzi kati hapo katika pita pita zangu nilikuwa nimepokea mshahara.
Sawa.
Ndio. Sasa katika kupita zangu kuna dogo sio itokea wapi huko. Kaja. Acha nikwapue ile mshahara. Katika kumbishia kuvutana vutana na cha ajabu amenipiga kama mtoto.
Sawa.
Kanipiga kama mtoto kabisa.
Sasa wewe unakubalije kupigwa kama mtoto mdogo?
Dogo anapiga.
Ha?
Alinipiga. Yaani nijikuta tu niko chini. Watu wananishangaa. Sijui alinipiga pigaje, yaani kajikuta niko chini.
Yaani mtoto mdogo akakupiga. Je, ikitokea njemba ambao na nini utaweza kujikwamua?
Hapo sasa sijui sasa hapo itakuwaje.
Ah, I see. Kwa hiyo unataka msaada wangu wa kufundisha.
Nataka msaada wako na niko serious kabisa.
Kweli?
Niko serious kwa sababu sio kwa uonevu huu.
Ha?
Kweli.
Ah, kweli unataka msaada. Kama umepigwa na mtoto mdogo, je, ikija njemba ambayo imeshiba bara.
Ni hatari. Yaani I say kanizalilisha sana yule mtoto.
Kweli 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 naona.
Da?
Wewe kawaje akakimbia nayo?
Alishia sijui alipopitia.
Kwa hiyo mimi ninavyoona ni kwa hiyo ulikuwa unataka msaada wangu wa kukufundisha.
Ndio nilikuwa nahitaji msaada na niko serious kabisa na hichi kitu.
Unajua vijana wa siku hizi akisema niko serious atakuja leo, kesho akiona mazoezi yamemzidi anaenda kwanza anaugulia maumivu, ndarudi tena.
Hapana. Kwa hilo ondoa shaka kabisa, ondoa shaka. Mimi
Okay, ne. Wewe ndio umepita katika mazingira.
I say. I say. Kumbe usimdharau mtu usiyemjua. Huyu si ni shehe huyu? Shehe kabisa huyu. Da. Kumbe ni hatari. Huyu ndo atanifundisha katika mambo yangu. Na huyo dogo leo atanitambua. Kuanzia leo atanitambua huyo dogo.
Oya. Ulikuwa unanichungulia.
Ah, pale asubuhi nilikuwa ni mimi.
Yaani wewe una bahati sana. Yaani una bahati sana. Yaani mimi sipendi mtu anikute katika mazingira yangu. Na penyewe umenikuta, yani mimi bado sijapandisha yani mambo yangu kichwani. Yaani ndugu yangu una bahati sana, mshukuru Mungu. So mimi sipendagi mtu anichungulie.
Nisamehe.
Sawa?
Basi samahani sana kwa hilo.
Kwa hiyo nimekusamehe, lakini sipendagi hata siku moja mtu anichungulie. Kwa sababu mimi mazoezi yangu napendaga nifanye sehemu ambayo imejificha. Unapopita katika mazingira ya watu kwa makini, kwa sababu unaweza kukutana na kitu kizito.
Ah, sawa.
Sawa? Sasa unavyonichungulia chungulia pale pasipo na tahadhari, unaweza ukakutana na kikubwa, yani ukakutana na nzito. Mimi napiga, nimeshampiga mtu akajialishia mara 4 hapo kwa papo.
Si nilikuona pale kwenye mazoezi? Nimevutiwa sana na wewe.
Sasa okay, ne. Tupange siku ambayo tutaweza kuingilia katika mazoezi.
Au fanye chukua mawasiliano.
Okay.
Itakuwa jambo zuri zaidi.
Sawa sawa. Basi ngoja nikuwekee mawasiliano, alafu tanicheki hapo.
Ndio
Save hapo.
na save master.
Wewe save master hapo.
Ah, sawa.
Ah, poa. Basi sawa, mimi nahisi tutawasiliana zaidi.
Hamna shida.
Poa.
Poa. Mimi ngoja nikuache.
Sawa.
Niwahi hapo juu kwanza nikapige kazi fulani hivi.
Hamna shida. Hamna neno.
Ah, sawa.
Umekuja na nani? Hebu ingia ndani kwanza.
Aduh, bobo. Wajib pa video tu.